Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwanza ni sensa. Chama kimeamua kubeba ajenda ya sensa kwa sababu kwetu ni muhimu sana katika mipango ya maendeleo tunayotarajia kuja nayo, na hasa baada ya kuwa Benki ya Dunia imetutambua kwamba ni kanchi imejitahidi, imeingia kwenye uchumi wa kati. Sasa uchumi wa kati nao unatakiwa utengenezewe mipango mahususi kweli kweli, lakini bahati nzuri imekuja wakati mzuri kwamba na sensa nayo iko karibu, ni mwakani. Kwa chama kimesema ajenda hii tunaibeba, na sisi tumeagizwa tukija huku sasa tukubaliane kabisa kwamba wanachama kwenye ngazi ya uongozi, hili jambo tulipe kipaumbele kikubwa sana. Madodoso yale mkiyaona yana vitu vingi vingi sana, lakini nia ni kutaka kuwa na uhakika hali ya wananchi iko namna gani, na kwa maana sasa ya haya matamko yaliyojitokeza, tujipange vipi kuhakikisha kila mmoja ananufaika na hizo juhudi za maendeleo. Ndio maana kwa Mufindi mimi naipa nafasi kubwa sana. Najua kabisa tukijipanga vizuri hatuna sababu ya kutokusonga mbele kwa kasi na kwa raha zaidi. Kwa hiyo sensa ni ajenda yenu, sensa ni ajenda yetu tulioko huku High Table, na wote lazima tuhakikishe tumesaidia kutoa elimu na kuwahamasisha watu. Sasa bado tuna muda wa kutosha, lakini katikati pale kutakuwa na kazi ya chini kwa chini, na tuende kwenye mashina. Mashina yale ndio muhimu sana. Mkiwapata wale wazee kwenye mashina, mkawaunganisha na wenye vitu wa mitaa, maana yote ni CCM pale, hili jambo haliwezi kutushinda, tutalifanya vizuri sana. Hilo moja ambalo tuliomba tuje tuwakumbushe na kuwataka tujaribu kulisimamia kwa pamoja.
Tumekuwa na kikao maalum cha halmashauri kuu ya wilaya ambacho tulikuwa na mgeni, alikuwa mlezi wetu wa CCM mkoa wa Iringa, mjumbe wa kamati kuu na waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Kwa kweli kikao kimekuwa cha baraka nyingi na maelekezo ya mlezi tumeyapokea kama chama wilaya ya Mufindi, na maelekezo ameyatoa mengi. Kwanza, kuvunja makundi ambayo yametokana na chaguzi mbalimbali ambazo zimepita, lakini pili kazungumzia kuendeleza vitega uchumi ili chama kiweze kuwa na mapato. Lakini jambo la msingi na la muhimu pia amezungumzia masuala ya sensa ya watu na makazi ambayo imeshazinduliwa na mwakani ndio zoezi rasmi linafanyika, na amesisitiza sana kwamba wananchi lazima kujitokeza kwa ajili ya kuweza kuhesabiwa, hatimaye serikali iweze kujua wananchi wake na mahali walipo.
Sensa mimi naona ni swala zuri sana, kwa sababu lengo la sensa ni kujua idadi ya watu ili hata tunavyofanya maendeleo basi tuwe tunafanya maendeleo kwa uhakika, kwa kujua kata fulani ina watu kadhaa, kijiji fulani kina watu kadhaa, na iwe rahisi hata kusogeza mahitaji. Ninawashauri sana wananchi, itakapofika wakati wa sensa wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi na waweze kusogeza hata familia zao ziweze kuhesabika ili waweze kupata huduma.